Ndugu waandishi wa habari, habarini za leo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuitikia wito huu wa chama katika siku ya leo muhimu kabisa kwa chama jimbo la Tunduma. Mimi nayeongea mbele yenu naitwa Hosia Antoni Kibwana, ni katibu wa Chadema jimbo la Tunduma. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo hususan kwa jambo moja muhimu. Jambo hilo litakuwa linamuhusu Mheshimiwa diwani wa kata ya Uwanjani. Ndugu waandishi wa habari, chama baada ya kukaa jimbo la Tunduma, tumekutana kwenye kikao cha kamati ya utendaji, tumejadili kuhusiana na swala la diwani wa Uwanjani na hivyo kufikia maamuzi ambayo leo nataka kuwaelezeni waandishi wa habari ili umma uweze kujua. Ndugu waandishi wa habari, chama kimefanya maamuzi kumvua wanachama diwani wa kata ya Uwanjani. Hivyo kumvua wanachama diwani wa kata ya Uwanjani ndugu Quintin Claudi Kayombo. Tumefanya maamuzi hayo kwa sababu ya kukiuka katiba ya Chadema toleo la 2006 kama lilivyofanya marekebisho yake 2016 ibara ya 10.1 kifungu cha 3, kifungu cha 10 na kifungu cha 11. Hivyo kuanzia leo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2020 tunamvua wanachama ndugu Quintin Claudi Kayombo, diwani wa kata ya Uwanjani. Na kwa kufanya hivyo anakuwa amepoteza sifa za kuwa diwani wa kata ya Uwanjani. Na baada ya hapa chama tutakwenda kuchukua maamuzi ya kumtaarifu kwa njia ya barua na hatimaye mambo mengine yaweze kufanyika. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia leo tunapotamka haya maneno tuna utaarifu umma wa Tanzania na umma wa kata Uwanjani kwamba ndugu huyu anakuwa amepoteza sifa ya kuwa diwani wa mwaka Uwanjani. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru. Asante. Hayo ndo mambo ambayo tuliweza kuwaiteni leo ili muweze kuyasikia kutoka kwetu. Asante na niwatakie kazi njema. Asante sana.